Mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo kidogo tu inanitia njaa. Ulaji wa makulati mjini Mombasa ni miongoni mwa tamaduni zinazoenziwa sana na jamii zinazoishi pwani.
Mtazamaji, bila shaka unapofika pwani, mahanjumati kama vile viazi karai, bajia, kachiri na mihogo, achari pia pamoja na mshikaki hudondosha mate yako.
Ah, shaanza kudondoka. Na hapo zamani vilikuwa vyakula vya kupikwa na kuuzwa majumbani na kupatikana kwa uchache tu mitaani.
Lakini kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu ni kwamba taswira sasa imebadilika katika mitaa ya Mombasa, kwani vyakula aina aina ainati vinapatikana paruanja mitaani. Tuitazame pamoja.
Wageni wanapozuru eneo la pwani, mapochopocho kama viazi karai, bajia, kachiri za mihogo, achari na mishikaki ni miongoni mwa vitamu vinavyodondosha mate. Kinyume na awali ambapo ungepata tu viazi karai, bajia na kachiri vikipikwa na kuuzwa majumbani, sasa vyakula vya aina mbalimbali vipo kwa wingi. Wasemavyo wavyele, kipendacho roho tu.
Wakati kulikuwa na viazi na bajia zikisukumwa na kagari, tukila viazi vya rojo. Hakukuwa na siku hizi mkate wa sinia, hakukuwa na hizi vitu hizi twa dawarma hazikuwa.
Na this is one of my way to release my stress after work. I always come here nakula hizi mwanzo hizi katlesi na kachori, these are my best.
Siku hizi ukiingia mtaani utapata kila mahali kumechangamka, mida ya jioni jioni watu wametoka majumbani wanakuja street huku wanakula wenyewe wanajivinjari, sio kama nyumbani.
Ukitaka kula katika hoteli za kifahari ni kwa hiari yako. Ukitaka kupata ladha halisi ya makulati na mapochopocho ya pwani utaipata mitaani. Mchamko wa utamaduni huu wa kula vyakula vya asili ya pwani mitaani umewachochea vijana kujitosa katika biashara yenyewe jijini Mombasa.
Mombasa ni vyakula vya Kiswahili, si kama miji mingine utapata wenyeji wanapika githeri pale na ndoo inawekwa pale, mtu anakuja anachotewa.
Hali hii imewashinikiza wengi kuanza mtindo wa kula mitaani, wakisema unawapa uhuru wa kujichagulia watakacho.
Utapata mtu ambeba familia yake anakuja nao mtaani.
Vinapatikana kwa bei nafuu. Shawarma moja hupatikana kwa takriban shilingi 100 hadi 250.
Compared to kitambo, sasa imekuwa cheaper and readily available kwa streets yani.
Aidha, wauzaji wa vyakula hivyo wanaeleza kuwa uwepo wa masoko ya marikiti na Mwembe Tayari umechochea biashara hiyo hata kwenye mitandao ya kidijitali. Hata ukiwa nyumbani unaweza jipatia chakula chako kwa kupitia mitandao ya kijamii.
Huwa kama sasa sina time, lakini nakuja naweka oda, wananipea, naenda kula nyumbani, ama naweza kula ndani ya gari pia nikiendelea na kazi yangu.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.